Kamilisha methali. Penye vermiworms hapakosi nini? Penye vermiworms hapakosi nini? Pesa mwenzangu. Na bila shaka leo kwenye show ya Youth in Agriculture tunaangazia kuhusu worms, vermiworms, organic way of farming. Na leo tutakuwa na mkulima Ted Gachanga ambaye atatueleza rasmi rasmi, na mwenzangu hapa pia kwenye show anatueleza kuhusu vile ambavyo utakuza hawa wadudu na pia waweze kuletea profit, ama ni aje? Karibu kwenye show. As always kwenye show ya Youth in Agriculture tuko na wakulima bomba hatari sana kwa chochote ambacho wanalima au wanafuga, na kwa leo tuko na Ted Gachanga hapa maeneo ya Kahawa Sukari, Kiambu County. Na Ted, karibu sana kwenye show.
Asante sana Marion, karibu shambani.
Asante, asante sana. Worms ni nini kwa Kiswahili?
Wadudu, kidhani ni wadudu kumbukumbu kama sijakosea. Watazamaji watanikosoa.
Hebu tueleze vermiworms, describe for us, what are they?
So vermiworms are a special type of worm. They belong in the earthworm family. Kwa kijina ya kisayansi wanaitwa Eisenia fetida. Sasa kwanza our worms, they are not native to Kenya. The native worms that we have in Kenya and Africa as a whole, they're called the African night crawlers. Hao ndio wenye watu wengi wamezoea kuwatumia kushika samaki, pia kufanya hii mambo ya kutengeneza mbolea nao. Lakini kwa sababu ya ile kazi tunafanya, tunapenda kutumia hawa Eisenia fetida wenye ambao wako native to North America. Yeah, so they originated from North America. So hao ndio sasa tunapenda kufanya ile kazi, tunapenda kutumia kufanya ile kazi tunafanya hapa shambani.
Na unasaidia aje?
Sasa hawa wadudu, kama uko na takataka yoyote, takataka imetoka kwa soko, vitu kama maganda ya viazi, carrot peels, waste ya bananas, ile hata mboga ukikatakata yale vijiti yanabaki unaweza pia walisha. So tunalisha hawa wadudu na hayo mabakshi ya chakula, takataka. Alafu sasa hao worms wanatengeneza mbolea nayo. Kwa hivyo wanakula hiyo takataka hadi inakuwa kama mchanga. Yeah.
Na sasa wewe ndio ukuja ufanye worms, ulianzaje?
Kwanza hii ilikuwa biashara nilifikiria wakati nilikuwa nafuga kuku. Kwa hivyo nilikuwa na kuku, alafu tulikuwa na mbolea mingi sana. Alafu sasa nikajiuliza kuliko tu kuwa na mwaga mbolea kwa shamba ama kupea watu bure, naweza fanya aje kuongeza value kwa hiyo mbolea. Sasa ndio kufanya research hapa na pale YouTube, tunaita School of YouTube. Sasa ndio tukaanza na kilo 2, alafu sasa baada yao sasa wakakuwa wengi, wakakuwa wengi, alafu tukaona tena kwa pande ya kibiashara it makes sense. Yeah, like economically it makes sense. So ndio sasa tukasema haya, kumbe pia mtu anaweza fanya biashara nzuri na hawa. Sasa ndio tukafanya hivyo sasa. Hapa ndio sasa tuko saa hizi. Yeah.
Na kabla tuende kwa hiyo mali ya it makes sense, hiyo ya hesabu kidogo, utueleze what are the requirements of having the vermiworms.
Okay. Kitu cha kwanza ni you need a proper environment, eh? Kwa sababu these worms, they're very sensitive because they breathe through the skin. So you need somewhere that's cool, it's moist. Alafu pale hakuna wadudu wengi kama ants, huwezi pata kama pia vitu kama panya. So you need somewhere very clean, very well maintained, cool, hizo vitu zote. Alafu kitu kingine ni you need a structure like hii ambayo unaona, okay, sio lazima ikuwe kubwa hivi, lakini unaweza anza tu na kitu kadogo. So unaweza tumia neti kama sisi tumetumia hapa kuzuia jua na pia kuzuia ile mvua mingi ambayo inaweza angukia vitanda tena zi flood. So unaweza tumia neti ama unaweza tumia mabati kuweka tu juu. Alafu kitu kingine ni unahitaji sasa mbolea ile ambayo sasa hawa wadudu tunaita starter feed ama what we call feedstock. So kwa sisi tunapenda kutumia sana mbolea ya ng'ombe kwa sababu it's very, by the time we get it, it's already cool, imeshaiva.
Kwa nini?
Kwa hivyo tukishapea wadudu haitoi ile joto ambayo mbolea inatoanga ikianza kuoza. So tunapendanga mbolea ng'ombe. Alafu pia mbolea ng'ombe it's very well balanced, sio kama ya kuku unapata iko na amonia mingi inachoma wadudu. Alafu pia mbolea ng'ombe it's very readily available here around Kahawa Sukari kwa sababu there are a couple of dairy farmers here. So unahitaji pia mbolea. Alafu sasa kitu cha mwisho ambacho unahitaji ni worms. Sasa hawa wadudu, kama we ni mtu Like you know how to do things on your own. Unaweza enda kwa mto uchimbe chimbe, utapata wadudu huko. Unaweza anza na mkono moja ama unaweza wanunua. So unaweza wanunua kutoka kwa watu kama sisi ambao sasa tuko na wadudu wengi kwa kiwango ambacho tunaweza uza sasa.
Ehe.
Ama sasa pia kuna watu wengine pia bado wako kwa hii biashara, unaweza wapigia simu ununue, uanze na kama kilo 1 ama kilo nusu. Yeah, depending on what business aspect you want to go into in regards to vermiculture. Yeah.
Sawa. Sasa tuende kwa ile sehemu ya kufanya, how to do it exactly, eh? What do we have here?
So here I have two bins and then sasa nitakuonyesha the finished product sasa, ile ambacho tunaita vermicompost. Sasa hiyo ndio ile kenye sasa wadudu wakishakula takataka na yale yote ambayo yako hapo, sasa kenye wanabakisha ndio sasa tunauza kama organic fertilizer. Yeah.
Sasa hapa naona tuko na container za yellow na pia hapo umesema tuko na worms hapa ndani, lakini ziko chini, manake hazipendi jua.
Yes. Yes. Ziko chini, hazipendi jua.
Nini ingine unahitaji?
Tu maji.
Maji.
Maji sasa tunanyunyizianga maji once a week. Ndio sasa kufanya ikuwe na hiyo moisture nzuri.
Ah, anaona unavaa gloves.
Yes. So ni tu. Yeah.
Jamani, yangu iko wapi?
Shika Maria.
Asante.
Aya.
Tunaweza tutengeneze kitanda hapa ndio tuweze kuona vile ambavyo tunaweza kutengeneza tukiwa nyumbani.
Onyesha hivyo karibu. Sasa tunachota tu kidogo, joteki tena tuweke mingi sana. Sasa hii this is composted cow manure. Unaona hata venye imekuwa haina joto mingi hapo bado iko na.
Haina, by the way, ni baridi.
Sasa tunakuja na kitchen waste. Manzia, utanisaidia na hiyo. Sasa hapa Maria.
Hii kitchen waste ni takataka yoyote uko nayo.
Hapana. Hapa. Hii ile takataka ambayo unaweza pea wadudu ni anything, tuseme tu kitu yote ambayo sio asidi kama citric. So bora haina machungwa, haina pineapple, haina lemon, hakuna vitunguu, utakuwa tu sawa.
Na je, mifupa?
Mifupa hapana. Hao wadudu hawawezi kula mifupa.
Kwa nini?
Yeah. Wale wadudu ambao wanaweza kula mifupa nikidhani ni wanaitwa aje wale maggots.
Oh, so.
Yeah.
Ah. Asante sana. Sasa tunaweza endelea na mbele.
Sasa tutaweka tu chakula kidogo hapa. So hapo unaona kuna hayo,
Oh, inayo naona ni kama ilikuwa spinach.
hiyo ni spinach hiyo. Hapa tuko na hii ni ndizi, matoke.
Ndizi naona hapa kuna gazeti, hii gazeti tutaweka.
Hata gazeti pia watakula kwa sababu it's also a good source of carbon.
Ah. Ehe.
Alafu sasa tunaweza weka vitu kama sasa hapa kunaona kuna matunda.
Kuna matunda na hii
Hiyo hatuwezi weka, hiyo hawatakula, itakaa hapo, itaoza yenyewe.
hawatakula.
Itaoza yenyewe lakini wadudu watakula.
Kumaanisha tusingishe?
Tunaweza ingiza, haina shida.
Ah.
Sasa alafu sasa unaona kuna hapa pia vitu vingine kama unaona kuna nyanya.
Ehe.
Sasa kuna cabbage.
Cabbage.
Ni vitu mingi wanakula balanced diet.
Ah. Jamani, hii inasaidia hata wenye wako kwa nyumba.
Yes.
It's a good way of disposing the waste.
Of the waste, yes.
Yeah.
Hata sasa unaona hapa kuna popo pia hapo. Yeah. So kidhani hiyo imetosha.
Ah, hii imetosha.
Tena hatutaki tuweke mingi kwa sababu hutaki juu pia ikianza when it starts decomposing itaanza kutoa joto yenyewe. So hutaki tena uweke mingi sana.
Ah.
Unaweka tu kidogo, alafu sasa tutafunika tu kidogo.
Na manure ingine?
Kidogo tu, sio mingi.
Oh.
Sasa tukishafanya hivyo,
Tunachanganya ama?
tunaweza tunachanganya tu kidogo hivi.
Oh. Ndio waweze kupata chakula.
Exactly, yes.
Ah.
Yes. Alafu sasa unakuja na wadudu wako, Mariam.
Nikuulize kwanza, hawa wadudu wako miaka ngapi?
Hawa siwezi jua miaka, lakini wamekuwa kwa hizi vitanda nikidhani kama, yeah, like 3 years.
3 years.
3 years. So you see, so here we have a mixture.
Are they baby worms?
We have a mixture of baby worms.
Ah.
We have adult worms as well.
Yeah.
Yeah, so you see the worms, each worm has a lifespan of around 6 months.
Na naona na wanashambulia.
Yeah, ni ninja.
Ah.
Haukuwalisha ama kuna sababu ambayo wanashambulia chakula hivyo?
Unajua kwa sababu wameshikana hivyo ni kwa sababu wako pahali hakuna chakula, na hapa kwenye wako hakuna chakula, alafu kwa sababu tulikuwa tumeacha kwa jua, sasa ile wanaenda wanashikana kwa kimpira, sasa waweze kukua cool. Ndio maana unaona wengine wao wameshikana hivyo. Sasa tu tunamwaga tu yote hapa.
Na utaweka wote, wadudu wote?
Wote. Na sasa tu you just spread it.
Oh.
Yeah.
At least unahakikisha kuwa wanaweza kupata chakula.
Exactly. Sasa tunachukua nyasi.
Unaweza ondoa ama Iko sawa?
Hapana, hii bado nikidhani ni mbolea.
Ni manure.
Hiyo ni mbolea bado.
Oh.
Sasa hapa ukikuja baadaye utapata hata nyasi washakula. Itachukua around we do 45 days.
45 days, eh?
Yes, 45 days. So with the 45th day unaweza kuja sasa utumie kenye iko hapo, utumie kama mbolea.
Na kabla tujaendelea, we want to take a short commercial break, but as always, keep it Youth in Agriculture will be back after the break.